Mzima buheri wa afya, na kingine ni kwamba Mwenyezi Mungu amekulinda na amekuhifadhi. Karibu sana katika makala haya ambayo yamekuwa ni ya baraka sana kwako, kwangu mimi na kwa wageni ambao tumekuwa na wao pamoja hapa. Na kwa yote haya tunamshukuru Mungu, maanake tunajua kwamba shuhuda zile ambazo tumekuwa tukizishughulikia ndani ya makala haya zimekuwa ni za baraka sana kwa kila mmoja, right? Na mara hii bado kuna ushuhuda mwingine tu mzuri ambao ningetaka uweze kutega sikio lako sana, maanake ni ushuhuda ambao umesheheni matumaini na kumsubiri Mungu na vile ambavyo Mungu anakupeleka kutoka kiwango kimoja hadi kingine. Well, in life kuna wakati ambapo labda ukiangalia mambo unaona kana kwamba hayakwendi vile ambavyo ungetaka wewe. But let me tell you, with God things are possible. With God you can scale the heights. With God unaweza ukafika mpaka na maeneo ambayo labda wewe mwenyewe hukuwaifikiria ya kwamba utaweza kufikia maeneo hayo. You know why I'm telling you this? It is because mgeni wangu awamu hii ndani ya makala haya sio mwingine, anafahamika kama Stanley Mote. Na kitu ambacho haukijui na ndio sababu na kueleza ni kwamba Stanley Mote, he is a pastor. Lakini pia na zaidi ya kuwa mchungaji, na anafanya na kanisa la Redemption ama anahudumu katika kanisa la Redemption Bible Church ambalo linapatikana katika eneo la Bisil, County ya Kajiado. Yeye pia ni Chief Inspector wapi mwenyewe atakuwa anatuelezea. He has a testimony. So kama ulikuwa unafanya shughuli shughuli hapo, tulia, kwa sababu part 1 na part 2 ya ushuhuda huu, I know ya kwamba maisha yako kuna vile ambavyo yatajengeka. Wewe ambao umepoteza na matumaini, kuna vile ambavyo matumaini yako yataweza kurejea. Wewe ambao ukiangalia maisha yako unaona kana kwamba hakuna matumaini, let me tell you, there is God in heaven. And of course, Kamiti is my name. Mambo yote ni gararan kabisa. Chief Inspector, sijui nianze na title gani?
Right.
How are you doing?
I'm very fine, sir.
Yes. Tumeshukuru sana ya kwamba in your busy schedule, eh? Because now unajua maafisa wa polisi ni watu ambao wanahitajika, wako huku wako kule nini nini, na kuangalia kwamba raia wako katika hali iliyo salama zaidi. Lakini zaidi ya hiyo ya kwamba umeweza kupata muda kuwa pamoja nasi hapa, it is not something that we take for granted. And because of that, ningetaka tu kwa dakika moja uweze kumsalimia mtazamaji and then from there we proceed.
Naitwa Chief Inspector Stanley Mote. Nafanya na kitengo cha General Duties ama police katika kitengo cha traffic. Niko katika division ya Kilimani kama DTO ama msimamizi wa masuala ya traffic katika division ya Kilimani katika Nairobi County. Na nashukuru Mungu kwa sababu hiyo. So katika haya yote tutaweza kujua zaidi nilifikaje hapo, maana ni tumaini ambalo linaweza kumtia mtu moyo ambaye ameweza kusema ya kwamba kuna mambo haingewezekana kwa sababu unafanya pale na unafanya pale, hayo yataingia.
Yes. Yeah.
Kwa hivyo nasema karibuni sana, mjisikie mko nyumbani.
Asante sana. Na being chief inspector katika kitengo kama vile ambavyo umetueleza, I know ni kazi ambayo ina shughuli nyingi. Unahitaji huko huku huko huku na nini na nini kuhakikisha kwamba mambo yote yako shwari barabarani. On top of that, you're a pastor. And I know ya kwamba our viewer na mwenyewe mimi hapa pia ningetaka kujua how you are able to balance the two. But even before tufikie hapo sasa, how was it for you? How did you land where you are today? Maybe you can take us down the memory lane.
Asante sana ndugu yangu Kamiti.
Yes.
Ninaweza sema tu acha nianze na ushuhuda kwa sababu ndio itaweza kuleta picha mzuri.
Yes.
Maana tukianza ushuhuda vizuri tutatembea mpaka mahali Mungu ameweza kunifikisha, na from there tutajua kile ambacho maybe swali hili tutalijibu mbele.
Very true. Yes.
So nashukuru Mungu kwa sababu mahali ambapo nimezaliwa katika Kajiado County, mahali inaitwa Lorng'osua katika eneo la Kajiado Central.
Inaitwa?
Inaitwa Lorng'osua.
Okay. I don't know if I can be able to pronounce that.
Hiyo ni jina ngumu. Inaitwa Lorng'osua katika Kajiado Central ambaye iko katika Kajiado County sasa.
Okay. Yes.
Na nilizaliwa katika familia, a very humble family. Nilizaliwa katika familia watoto 8, vijana watano na wasichana watatu.
Wow.
And I happen to be the fifth one.
Yes.
Na katika familia ile tulikuwa chini sana katika hali ya mapato na mazingira yetu haikuwa inapendeza.
So ni kule kwa village kabisa, reserve kabisa, ambapo hakuna mtu amewahi kutana na kitu inaitwa masomo ama amewahi pata hata kitu inaitwaga kuona mbele kule.
Ni kule kwa village reserve huko. Yes. Ah ah.
So nilibahatika tu kati ya mpango na nikaletwa nikae na my grandmother katika mji fulani ambaye sahii kanisa liko. Nilipofika katika my grandmother, watoto walikuwa wanatafutwa, wale vijana wadogo wadogo, na walikuwa wanachukuliwa kwa lazima kupelekwa shuleni, maana wazazi hawakutaka tusome.
Yes. Ah.
Hawakutaka tusome.
Ehe. Kwa sababu ya zile mila na itikadi za wakati huo.
So vile mila na itikadi za wakati huo, na walikuwa wanahifadhi, maybe wanaweka sana emphasis katika mambo ya livestock na kuona maybe mambo ya moralism baadaye, hawakuwa na umuhimu sana ya mambo ya masomo.
Yes. Yes. Wa kwenda shule. Yes.
But out of that nikakuja nikabahatika nikapata walimu walikuwa wamekuja kuandikana tu, wakatafuta watoto katika mji, nikasanywa pamoja na wao, tukaandikwa majina, tukaambiwa ni lazima tuweze changu, hapa hakuna cha ndaenda ama sitaenda.
Cha nguvu, hakuna ati nitaenda ama sitaenda. Yes. Yes.
So nikaenda na nikajipata nimeingia katika watoto ambaye pengine wazazi wao walikuwa wana uwezo kidogo ya mapato na wakawa wananunuliwa nguo ya kuvaa, suruali na shati, lakini mimi sikuwa nayo. Nikaanza class 1 na shuka. Niliingia class 1 ile ya kufunga namna hii na kufunga namna hii na kurudisha sasa hivi ili niweze kuweka pocket, maana naona watu wanaweka pia suruali yao iko na mifuko, na mimi nika assume kwamba pia naweza create yangu.
Ile ya kufunga. Yes. Ehe.
Sasa narudisha hivi na kuweka pocket.
Ehe.
Sasa natembea, sikuwa na shughuli.
Yeah.
Nikaenda the whole of class 1 na hiyo shuka, halafu nikaingia tena class 2 na hiyo shuka. Sasa nilikuwa nachekelewa, maana haikuwa ni wachache sana, singe afford uniform.
Hunge afford uniform.
Lakini nikakuwa nikajicompose tu nikaendelea. Lakini tulipofika form, I mean tulipofika class 1 nikapata bahati kidogo na tukapata watu wanaitwa World Vision International, an organization ambaye ilikuja kupeana msaada kwa wale watoto ambaye hawajiwezi.
Yes.
Nikapata kwa shortlisted, nikapata wakaninunulia. Siku ya kwanza kununuliwa kapea tu ya uniform ambaye ilikuwa ya shule. Nafikiri ilikuwa na ile mifuko inakaa namna hii, nafikiri ndio ilifanya nikakuja kuingia katika jeshi.
Ukajipata nayo hiyo.
Nikajipata naye tena baadaye, ukija kujua hiyo kitu baadaye.
Yeah.
So baada ya hiyo kidogo, hata sijawahi vaa suruali tangu nizaliwe. Sikujua vile inavaliwa.
Umeishi na shuka.
Shuka kule chini ni Mungu atusaidie. Sasa nilipofika mahali pale nikaamuka asubuhi, nimepewa uniform, hakuna mtu amekueleza vile utavaa. Nikavaa shati, nikavaa suruali the other side, the other way round. Huku inaenda huko na huku inaenda huko.
Inside out.
Nikakuja shule express naye. Nilipofika katika ile assembly, watoto wananichekelea. Mimi sikujua because I was very innocent.
Yeah. Because you have never.
I thought hata wanachekelea vitu zingine.
Yeah.
Mpaka mwalimu akasema, "What's happening?" Wakakuja akasema, "Huyu kijana huyu amevaa nguo vibaya."
Ehe.
Sasa akaambia, sasa akaniambia, "Kweli umevaa." Nikatoa kwa parade mbele ya kila mtu, nikatoa, nikaambia, "Mnieleze vile inavaliwa."
Mbele ya kila mtu. Ehe.
Sasa nikavalishwa vizuri for the first time namna ya kuvaa hiyo nguo.
Wow.
So from that time nika struggle, maana kweli unakuja shule unapata amani, ukirudi nyumbani hakuna kitu.
How far was your home to school? Was it
Yeah, it was not, it was a kilometer and a half.
okay?
Yeah, where my grandmother was living by then.
Yeah.
Yeah, ambaye ndiye alikuwa caretaker wangu.
After umetolewa kule kwa wazazi.
Nimetolewa kule kwa Manyata mbali sana, hata singeweza kwenda miguu, ilibidi tukuja kama siku 3, unafika ukilala, unafika ukilala, unafika ukilala.
Yes. Ehe. Yeah.
Tulikuwa kule ndani sana.
So ukifika shule mambo yako, ukirudi kule.
Mambo yanakuwa sawa, nikirudi nyumba sasa ninaanza kukaa. So unafika unakaa maisha kawaida, kulikuwa na tumbuzi kidogo, unaenda tunachunga na mara moja. So tukaenda hiyo na hiyo mentality, tukaingia class 3, nikaenda na hiyo msaada kidogo kidogo, tukasonga mpaka tukafika katika darasa la 6.
Yes. Yeah.
Kufika darasa la 6, hiyo msaada ikakatika. Sasa ikawa ni kila mtu ajitegemee. So kile nilikuwa nacho ndio nimebaki nacho. Na baadaye uzuri kidogo tulikuwa tumesaidiwa na hiyo organization, tukanunuliwa at least ng'ombe moja. Ng'ombe moja ilinunuliwa na tukajenga for the grandmother now.
So for the grandmother, for your grandmother, yeah.
Na kanyumba kakajengwa kidogo. Ile tukatoka nini sasa ile angalau ya mabati. So tulipofika katika class 7 nilikuwa nang'ang'ana, kuna wakati hata siendi shule, nakaa tu mpaka term 2, term 3 ndio nakimbia naenda kufanya mtihani. Ilipofika class 8 mimi nilianguka. My brother Kamiti. Nilianguka flat. Nikakaa. Sasa ilipopata sikupita, nilianguka mtihani KCPE.
Hukupita? Ulikuwa na?
Nikaanguka, nilipata na 152 marks by then.
Out of?
So nikawa kabisa the least.
Is it because of the You know, the hardships and yes.
The kind of the hardship and whatever, and I was not composed. And then I came to understand kwamba there was nobody in our home who have ever gone to school. So I didn't have a role model, mtu wa kuchochea. Hata ukienda nyumbani akuambia inasomwa namna gani, wewe ukipata kama ngo fulani nini nini.
Kama anko fulani. Yes.
So hakuna.
Hakuna.
So my grade was too low mpaka ikafika kiwango ya kwamba karibu hata niharibu ile darasa katika grade imeshuka chini.
Yes. Yes.
So out of that nikakaa, all of a sudden Mungu akaingilia kati. Watu wakaenda secondary, wakaitiwa, wakaenda karibu term ya kwanza ikaenda mwezi wa kwanza, wa pili, wakamaliza first selection. Alafu ile second selection ilipotokea nikapata a brother in law ambaye alioa my sister. Alikuwa na influence kidogo, alikuwa anajua one of the board members at one of the professional schools in Kajiado County.
Yes.
Na akaenda akamuongelesha, alipomuongelesha wakajuana, akasema wewe lete kijana. Wacha lete kijana tu tusaidie tumsukume.
Na hiyo marks.
Na hiyo marks tu. Nikakuja, it's you know that marks and anaenda professional school. Nikaingia mwezi wa pili, watu wakiwa wameshapata wa introduction ama subject zote kila kitu.
Yes. Yes.
Nilipoingia ndani nilikuwa nang'ethia. Hakuna kitu nilikuwa napata. Wakisema biology natoa meno nje. Wakaanza kufanya macuts. Kufanya macuts namba moja nilikuwa nikafuruta. Nilikuwa namba 35 out of number 35. Wakaenda sasa shishikanishi ndugu yangu.
Hushikanishi.
Ilipofika sasa ile mtihani ya kufanya nika maintain number 35 au number 35. Tukaendelea form 2 sasa tukaingia, unajua kuna kurudia, tukasukumwa.
Form 2.
Kufika mahali pale watu wawili wakatoka. First term nikakuwa number 33 out of number 33. Tukaendelea second term wawili wakaongezeka, nika maintain ile yangu 35 out of 35. Tukaenda third term mmoja akaondoka 34 out of 34. Sikuwa na shida na mtu. Mimi nilikuwa najua hapo ndio position yangu. Tukaingia form 3.
Ni kusoma usomi ama ni?
Ni kusoma nasoma lakini sishikanishi.
Oh, aingi.
Aingi. Maana tayari nafikiri ile pressure ilikuwa imewekwa na the way nimewekewa foundation, sasa hakuna mtu ningeegemea. Na number one, my brother Kamiti, hakuna mtu alikuwa ananiuliza maswali nikienda nyumbani alete ati ulipita ama hukupita. Nobody bothered. Mi naenda inafika nasema school fees ni ngapi? Kitu fulani, uza ile ng'ombe, peleka, twende. Sasa nobody will ever bother nimepata nini, mimi ni nani? Tukaingia form 3. My brother, because I want us to go, maana ni mrefu kidogo na kuna mahali Mungu amenisaidia.
Yeah.
Tulipoingia form 3 tuka maintain sasa, nikaingia 35 out of number 35. Second term, that mpaka walimu wanasema, ni nini shida na wewe? Najaribu kupelekwa ile inaitwa backward coaching. Yaani watu wanapoenda hiyo subject ikiisha, najaribu nimekuja kuelewa baadaye.
Yeah. Ndivyo kuja
Backward coaching, naambiwa what did you not understand?
Yeah.
But even ile kitu ambayo imepita na mimi sijui unaniuliza nini. So naambia mwalimu usijisumbue, twende kazi.
Hata akikuja kufanyia coaching, hata ukumbuki ni
Sikumbuki hata najua ni gani sasa, hii ni subject ya gani walifanyia backward coaching ama ni gani? Sasa ilipofika tukafika term ya tatu. Term ya tatu kwenda form 4 sasa nikajipanga nang'ang'ana, lakini hakuna kitu.
we.
Ilipofika ya mwisho nili maintain, tukaingia form 4. Tukachujwa, tukabaki watu 30. Hivi first term number 30 au number 30, second term 30 au number 30, third term 30 au number. Tulipomaliza mtihani, hata usiniulize. Hakuna haja. Hakuna haja uniulize. Hakuna haja uniulize.
Hukupita?
Wapi? Nilichomoka nikajua kwamba basi ile kitu napataga hakuna haja nini. Results zilipotangazwa sikuendea. Nikasema tafuteni mtu wa kuendea. So the son of my brother-in-law now, sasa yule mzee akaendea, yeye akaenda akachukua. Mimi nilikuwa hata nachunga pale, akalete. Akaniambia hata umejaribu. Yeye alikuwa amemaliza mbele, akasema hii ndio, nikaleta akafika. Alipofika akaniambia hata weka tu makaratasi pale. Akachukua. Sasa tukanyamazia hivyo. Hakuna mtu ameuliza.
Uangalii?
Siangalii. Niangalie nini? Siangalii. Nikakaa. Sasa ilipofika mahali ambapo sasa watu ambaye wameanza kwenda sasa kuitiwa ma colleges manini, mzee my father was illiterate, hakuwa amesoma.
Yeah.
Na akaniambia I am not all that much stupid as you can think. Mimi naona mtoto wa fulani tulikuwa tunauza ng'ombe na babake, tunatuma shuleni pamoja, ameitiwa mahali fulani. Wewe uko wapi? Mbona sioni ukiongea? Na hata sioni hata ukiwa na shughuli.
Nikamwambia mzee, mimi nilianguka na kichwa. Nilianguka na kichwa. Akaniambia, and I knew. Maana nimeregret kuuza ng'ombe, kuuza mbuzi, kubeba madeni, yani kufundisha ng'ombe ingine.
Niliuza ng'ombe.
Nimeuza ng'ombe kusomesha ng'ombe ingine.
Nisomesha.
Akaniambia nao mahali imefikia, nafikiri tutaachania hapa. Mahali imefika tutaachania, maana siwezi kuwa wa ng'ombe, siko na ng'ombe na siko na mtu. Sasa niambie mahali nitaenda. Nikamwambia mzee, umeongea ukweli. Na kuanzia leo mimi wacha nirudi ile maisha yangu ya shuka. Nitoe manguo, nivae mashuka, niingie katika soko ya kuuza mbuzi na kuuza ng'ombe.
You mean?
I mean, my brother.
And today you are a chief inspector.
And today I'm a chief inspector.
Haya,
So tulipofika mahali pale akaniambia sawa, mimi tumemaliza na wewe, enda tu. Enda tu. So nikakaa, Mungu ako na mipango. Nikasikia wanajeshi wametangaza wanaandikana. Nikachukua makaratasi yangu. Confidence was there. I think there's something that God was trying to speak to me.
There was a seed of greatness.
The seed of greatness in me and the potential in me that God was trying to kuitoa iweze kuonekana na kumanifest.
Iko tu. Yes.
Lakini sikujua by then.
Yes.
Tukatoka. Nikabeba makaratasi yangu tukaenda kwa kiwanja. Watu wanafanyiwa recruitment. Kwanza inaangaliwa makaratasi, baadaye inakuja katika physical, inaendaga ile medical na vitu kama hizo. Wakakuja wakasema tunapangana. Wewe kama unajua uko na A, simama pale. Uko na B, nikaambia wajamaa nyinyi mjipange. Nikarudi ile mahali nimezoeaga, nikaenda mpaka kule nyuma. Sasa nikaanza kusukuma wajamaa, kusukuma wajamaa. Ule mwanajeshi recruitment officer alipoangalia karatasi hivi, akaniambia hata wewe umejaribu. Yaani umekaa one on one na mwalimu. Watu wakiulizana maswali ukainua mkono ukasema sijaelewa, ama ukauliza swali siku moja kwa class ukionana na mwalimu face to face.
Have you ever?
Have you ever? Nikamwambia yes sir. Na hii ndio kitu umepata? Hata wewe ni mkali, tumekuogopa. Hebu kaa kidogo pale. Nikachukua makaratasi yangu, nikakaa pale kando. Na wakafanya mambo yao, mambo yao, hata wamenisahau. Nikasema nirudi, nisirudi. Kama kuna kitu inaniambia, ngoja tu.
Uko tu hapo. You are hanging.
Huko niko hapo tu. Amangi tu. Wanaita watu nini wewe? Sasa tunaenda. Sasa walipomaliza akasema mambo ya paperwork imeisha. Sasa wekeni makaratasi pale kwa mifuko zenu, kunjeni suruali na mtoe mashati. We are going now for the physical checkup.
Yes.
Nikakuja. Sasa nilipofika wakati wangu nikasimama. Niliposimama wakanipima height. Wakapata 5.8 na ndio ilikuwa inatakikana. Wakaweka tick. Mimi nikiona ndugu Kamiti na hivi, tick ya kwanza tangu nizaliwe. Nikaona tick ikiwekwa hivi ya kwamba that one is a tick. Hiyo umequalify. Wakapima kifua. Wakapata 34 centimeters. Wakaweka tick nikiona hii macho hivi. Wakaweka. Wakasema simama vizuri, nikasimama. Miguu yangu sio hii, maana huwezi andika mtu jeshi anakaa kama mtu ako na cricket. Wakasema hiyo ni wakaweka tick. Wakasema sasa Tick tatu.
Tik tatu.
Wakasema nikiona mimi mwenyewe.
Ukiona tangu kuzaliwa.
Wakasema kunja jicho hivi, kunjua ingine. Sijui kama ndivyo ndio Kiswahili mzuri. Wakikunja na kukunjua. Wakasema basi hiyo, kumbe nilikuwa kuja kujua kwamba hiyo ni shabaha. You cannot, huwezi recruit mtu ambaye hawezi kunja yani ukiambiwa kunja unakunja zote. Don't expect. Usiai jaribu hata kama uko wapi.
You can never go anywhere.
You can never go anywhere in this.
Because you can't aim.
You can't aim. Aiming inamaanisha unakunja jicho moja unapiga na ile ambayo inaitwa master eye ambayo unapiga nayo.
Yes.
So akasema tick nyingine. Wakasema sasa all these things wameniwekea tick yote. Wakasema sasa tunaingia mbio. Wakasema on your mark. Nikasema hiyo ndio kitu niko naye chini ya jua. Hiyo tu ndio niko naye chini ya jua. Sema on your mark, nikaenda chini. Get set, nikaenda. Go. Nilichomoka. For the first time, brother Kamiti, nikakuwa number 3.
In your life.
In my life. Nikakuwa nikapigiwa makofi, wana walipigia karibu top 5. Wanawake wakubwa wanasema, yeah, this hawa ndio watu tunataka sasa kwa jeshi. Jeshi nataka watu physically fit.
How did you feel?
I feel good for the first time. Because nobody has ever complimented me in my life. So nikajua kumbe kuna mahali kidogo tu ninaweza fanya. Baada ya hiyo tu tukaselektiwa sasa, wakaambia wale wamepita mbio kaeni hapa bla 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 bla. Tukaingia. Wakasema sasa tunaenda medical. Mali kwa jioni jioni. Tukaingia katika medical, wakatucheck. Jioni ikafika wakasema hawa ndio wamefaulu. Wakasema wale hawajafaulu, wakanitaja. Niko katika wale hawajafaulu.
Tena.
Wakaniambia sasa young man, kuna kitu Ambaye wale wengine ni wazee, miaka yao imepita, tunajaribu kufanya consideration hapa na pale, ndio wakifanya namna hii wataenda. Lakini wewe you still have some time because you are still young. But try. But I tell you, my brother, that day I got a nudge in my heart. Nikajua kwamba there is a potential that is in me that has never been known. Nikajua kwamba hata yeah, I was not picked by then.
You are not picked.
Nikajua sasa leo nimejua ya kwamba wacha mambo ya karatasi. God is not a respecter of any person.
Oh, amen.
Acts of Apostles chapter 10 verse 34, Petro akafungua kinywa chake akasema, nikifungua nimesema kwamba I perceive by my own mouth that God is not a respecter of any person. And Jeremiah akasema kwamba nalikujua kabla hujaumbika katika tumbo la mama yako na nilikupaka mafuta kuwa nabii katika mataifa.
Yes. Amen.
So kuna kitu akasema tena, nina mipango mizuri juu ya maisha yako, sio mipango ya uharibifu ama lakini ya kupeana tumaini hata katika siku zijazo.
So even when you are going back home, ushajua hapa
When I'm going home, nishajua kuanzia leo
kuna kitu hapa.
kuna kitu hapa. Wakiandika jeshi niko ndani, wakiandika polisi nitajaribu, wakiandika AP nitajaribu, wakiandika kanjo nitajaribu.
Nitaenda.
Bora iwe ni kazi inaitwaga physical.
I will be there.
I will be there. I will be there.
So you went home feeling that kuna kitu.
Feeling I'm strong now. Kuna kitu leo na sitanyamaza. Nikasema kuanzia leo nilikuwa namba 3, wacha watangaze ingine, nitazunguka mtu.
Wow.
Si nitakuwa namba 1, nitazunguka, nitatafuta nafasi nizunguke mtu.
Yes.
Wajue kwamba sasa inamaanisha.
You went back home.
I went back home and they asked me a lot of questions, how did it go?
Yes.
Nikaeleza ilienda namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, lakini Mungu amenipatia tumaini. Nilikuwa nimeokoka. Nikaenda. Wiki mbili, my brother, haikuisha. Ya tatu ikaitanwa polisi, GSU ikiwa ndani sasa. Nikachomoka na makaratasi yangu vile tu nilienda mpaka kwa kiwanja. Wakapima watu wa bla bla. Nimejua sasa process na nimejua sasa procedure.
Yes.
Nikaambia watu, nimejua last time.
Ehe, because you were there last time.
Nikaambia 2 weeks tu nimekuwa hapa. Sasa nyinyi wazee pangeni watu wa A, kama kuna watu wa A, mimi ndio nilikuwa napanga watu. Nikaenda mpaka nyuma
Kama kawa.
kama kawaida. Nilipofika mahali basi, nilipofika ile mahali sasa yangu, nikaitwa tena, nikasimama upright, nikapimwa tik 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 physical. Sasa baadaye tukaambiwa ni mbio. Lakini sasa jamaa tu still tu akaniambia, kijana, surely hii ni nini sasa?
Ni nini? What is wrong?
What is wrong with you? Is it that you did not go to school? Sasa mimi nafanya kile ambacho hata mimi sijui, hata ukiniuliza hata mimi sijui.
Hata mimi sijui.
But mimi natumainia kwamba kuna vitu mzuri mbele. Kaniambia proof and I'll be with you. Nikaenda mbio. Nilipoingia mbio namna hii tu pap kuelekea, nilikuwa number 1, nilizunguka watu wawili.
Hey.
Yule jamaa wa GSU sasa akanishika, akakuja akanishika masikio akaniambia kwamba surely kama watu watachukuliwa utawezaje acha number 1? Akaniambia, kijana, nitakushika mpaka mwisho. Mark me. Mahali Mungu alitokea.
Your destiny connector.
Your destiny, my destiny connector.
Ako hapo.
Ako hapo. Akanishika.
Because now you're number one.
Number 1.
So watachukua aje hawa wengine waseme huu number one aende nyumbani?
Wengine wote aende nyumbani. Jioni Mungu akatenda, nikaletewa card. Kaambiwa report to GSU Training School Embakasi on 4th October 1992.
How was the feeling?
Great. Because I know now that I have a word. Hata nikienda kwa babangu yule tu aliyeniita ng'ombe, ataweza kuona kwamba ile ng'ombe tu nitaweza rudisha tu. Ile ng'ombe ambaye iliuzwa na akafundisha ng'ombe, ile ng'ombe yake atarudisha tu.
Yeah, inaweza ikarudi.
Inaweza ikarudi tu. Nikaenda nyumbani. Nilienda na furaha. Nikatolea hata mzee kusoma, nikamwambia soma. Leo nimeandikwa. Na sasa ile kitu ilikuwa inakusumbua, ungojea.
What did he say?
Alifanya akaniambia kwamba sasa nimeona. Saa ile kabla muende nitaita wazee wa rika yangu, tukubariki, tukutume jeshi.
So all along haujaokoka.
Sijaokoka bado.
And today you are a pastor.
And today I'm a pastor. Sana.
So finally umechukuliwa, dream come true.
Yes sir.
Na ukachukua vitu vyako, umebarikiwa na wazazi, umeambiwa sasa enda kijana yetu.
Enda ufaulu.
Yes.
Nikaenda, tukaanza mkondo wa training, ilikuwa very vigorous ya mwezi kama 10.5 tukamaliza training ya GSU ni ngumu.
Hakuna mchezo.
Kuna mchezo.
Naam.
Tulipomaliza mwezi wa 11, nakwambia my brother, tulikonda huku na huku ni sawa. Tunaweza kusalimia pande ile ukadhani madharau. Nilipofika nyumbani walidhania kama nimegonjeka ama nimekuwa mgonjwa.
Nikaeleza nimekonda kabisa, lakini tukapewa mwezi mmoja, wakaenda wakanichinjia mbuzi, kakunywa supu kidogo, nikasikia mambo iko sawa.
'Cause umekondeana. Yes. Yes.
Niliporudi, because of time,
Yeah.
nikapelekwa transfer yangu ya kwanza, nikapelekwa mahali inaitwa Garissa. My first transfer, we went to open a camp, a military camp ya GSU kule mahali inaitwa Garissa. Wakati sija kuwa na ni mahali ilikuwa very vulnerable, yani wale watu walikuwa wanaitwa shifta ndio walikuwa wanapiga mabaya ambaye sasa ni Al-Shabaab, lakini walikuwa mashifta wakati hiyo, walikuwa wanapiga mabasi, wananyang'anya watu vitu nini nini, wanaiba ng'ombe, vya kila aina.
Mahali ambapo huja kuwa. Yes. Yes. Vituko vya kila aina. Yes.
So tulipoenda kama GSU, tulienda kuweka kambi ya kwanza. So kila wakati ilikuwa hata uamshe kunywa chai, risasi ndio inakuamsha ndio uamke ukunywe chai.
Baba.
Baba, unaamuka na kutembea na kutafuta mali imetoka, unarudisha, unajibu. Sasa ndio mnapata peace. Unakuta mabasi imeshikwa pale nini, mangamia imeibiwa wote. Sasa ikawa ni vita kila siku.
Yes.
Tukaingiwa na hofu, maana tulikuwa vijana wadogo tu wameingia kazi, but you have been prepared psychologically kwamba hii kazi hapana mchezo, maana utaenda kukutana na watu ambaye ni tofauti.
Yes.
So life yako lazima uwe umeuma kabisa na umesikia kwamba kuna kitu unaenda kufanya.
Lazima ukuwe umeamua. Otherwise kama unafikiri ni mchezo mchezo, enda home.
Ni mchezo mchezo. Now enda home sasa.
Yes.
Wewe funga virago, elekea nyumbani if you are not ready to work.
Yes.
So to make the story short, tukaenda siku moja tukapigana vita kuanzia saa 5 asubuhi.
Asubuhi.
Walioenda wale wa jamaa kwa group walikuwa wengi sana, walikuwa wanataka ya shifta, walikuwa wanataka kuchukua mahali fulani.
The shifters.
Tukaanza vita saa 5 kupigana mpaka saa 9. Nakwambia vita, my brother, Kamiti ya dakika 10 peke yake ya bunduki na mtu ambaye hujui anatoka wapi, very dangerous.
Yes.
Huwezi stahimili. Wacha uambiwe sasa ati between saa 5 mpaka saa 9. Tulipigana mpaka tukachoka.
Si mtu wenu, hakujui na ameamua akikupata anakumaliza.
Si mtu wenu hamjui, ameamua kabisa. Sorry. Tulipofika mahali fulani around kitu kama saa 8 hivi, tulipokaa tukisikiliza sasa mahali wanatokea na mahali tutapita, tupitane tena, hiyo unaenda unapigana mpaka mnatulia kutafuta strategy nyingine. Hapo sasa ndio karibu nilale. Nikasinzia. Niliposinzia wenzangu wakaondoka wakaenda, wakaniacha. Wakaondoka wakaenda, mimi sikusikia wakienda. Wakaenda wakaniacha. Kuja kuinua kichwa namna hii, kuangalia yule mtu alikuwa kulia yangu, kushoto yangu, sioni mtu. Nikatoa firimbi ile niko naye, nikapiga pi. Wakaniitikia wakiwa kama kilomita 2 huko. Ule mtu alinijibu.
Yule ambaye alipiga na yeye.
Maana sasa ni one sign ya kwamba ukipotea kuna vile ambayo tunatosha kukutana katika ile signals.
So ako kama 2 kilometers away.
2 kilometers away. Sasa wale jamaa walipoinua kichwa waliniona mahali niko, walimwaga risasi nikaenda chini.
He, na uko solo sasa.
Solo sasa. Nikatoa nikaweka ile yangu nimebakisha, nikaangalia pia. Piga, wakinipiga. Piga, wakinipiga. Baadaye nikaona wameenda chini, nika change cover nikakimbia kuelekea mahali wenzangu wako. Waliposikia kwamba mtu wetu anapigwa akaanza kwenda ndio waje wanisupport. Nikaingia, nikaona kisuguu. Kisuguu unajua ni cover.
Yes.
Inakucover katika view, inakucover katika moto. Kaenda chini. Sasa nimeenda chini, kila kitu imetulia. My brother, nikasikia sauti. Kasikia sauti. Akaniambia, mimi ndio nimeumba kisuguu na mimi ndio nimekuumba. Hebu imagine mwanadamu, nikitoa hii kisuguu niweke hapa, utakuwa wapi? Nikamwambia Mungu, usijaribu kutoa.
You are hearing a voice.
I'm hearing a voice.
An audible voice.
An audible voice, but I don't know who is speaking. And I was not born again.
Ati mimi,
By then, sema mimi ndimi niliumba kisuguu ambayo unafanya cover sahi. Na mimi ndio nimekuumba. Na nikitoa hii kisuguu, niambie mwanadamu utakuwa wapi? Nikamwambia Mungu usija. By then sasa I came to understand that I was not born again.
and you're not born again by the Yes.
Nikamwambia Mungu usitoe, sababu nimewahi pitia Nairobi nikasikia mtu mhubiri mmoja akihubiri katika street akisema njooni tusemezane, asema Bwana. Na sikuwa nimeokoka, kwa napita street tu. Kumbe neno la Mungu lina uhai, linaguza na linapenya ndani ya mwanadamu, maana ni pumzi ya Mungu.
Yes. Yes. So those are the words that you spoke.
Those are the words that I heard clearly when I was, I ambia God usitoe, maana ukitoa, nilisikia mhubiri akisema njoo Nairobi, njooni tusemezane.
Nairobi.
Sasa mimi nataka tusemezane. Akaniambia basi tusemezane. Tell me reasons as to why nisitoe.
Kai.
Number one reason, nikamwambia sasa, Bwana, mimi sijaokoka. Nasikiaga kuna moto mbinguni na kuna kuzimu. Mtu akifa kabla hajaokoka anaenda kwa moto. That's the expression I gave that time. Sikusema kuzimu, kwa moto ya milele.
Yes.
So mimi sitaki kwenda. Na nikitaka kuokoka saa hizi sina pastor kuniombea maana ni Garissa. So unipardon tu kidogo. Akasema hiyo ondoka kwa hiyo. Kaambia number 2, mimi ndio breadwinner wa kwetu.
Kwetu nyumbani.
Ndio hakuna mtu ameandikwa kazi ya payslip tangu Adamu na Hawa. Ni mimi peke yangu the first person kuandikwa.
Ni mimi the first person.
Na mimi ndio hata kama nilikuwa nalipwa pesa kidogo ilikuwa inategemewa. Mpaka nikipata nikule yangu nikate hivi nitumane, alafu nipate na ile yangu pia ili watu wawe sustain nyumbani. Kaambia Mungu ukiniondoa.
Number 3.
Number 3, kaambia Bwana mimi sijaoa. Nasikiaga kule mbinguni hakuna kuoa na kuolewa. Wacha tumalize na hii hesabu hapa. Ndio nikienda nimeenda salama.
Na sasa hiyo maadui wako tu within,
Maadui wametulia, ni kama saa hii imetulia pa, hakuna kinaendelea. It was just a conversation between me and the voice now.
ujaribu tu amke kidogo. Hey. Yes.
So
Kwa sasa Mungu amekushika vizuri sasa you have to talk ama nitoe hii cover hii.
amenishika vizuri to know, kabisa.
We.
So baadaye akaniambia basi, those are strong resources that you have given. Go, ukitoka mahali hapa, maana nawapatia ushindi. Ukitoka mahali hapa, enda fanya zote tatu na usipunguze.
Enda uokoke.
Enda uokoke, enda endelea kulisha familia yenu na enda uoe. So from there nikajua kwamba sasa hiyo ni strong resource. I came,
Hiyo conversation ilikuwa ni kama ya how long?
yeah, ni kitu kama dakika 5.
Wow.
Dakika 5. Baada ya kumaliza hivyo tukaanza tena, wajamaa wakatupiga, tukaingiana na wao sasa. Tukapiga tukashinda.
Hey.
Tukachukua silaha. Tukachukua silaha. Watu walipokuwa wanatembea wakiimba, maana wanajeshi wanaposhinda, mlikuwa mnaona huko hata Somalia watu wana nini?
Yes. Hey.
Wanasema ure ure, maana ushindi ni mzuri sana.
Ehe.
Mimi nilikuwa nasononeka huko ndani. Maana number 1, najua kwamba kuna kitu kizito imeendelea, an encounter nimepata na sijui suluhisho as we talk.
Nimenenewa.
Nimenenewa. Mimi nataka kuokoa, hakuna pastor Garissa ataniombea nini? Na hapo mambo yote nitafanya namna gani? Saa hiyo my brother tumepigana mpaka ile trouser niko naye ni kama skirt. Huku na huku ni sawa. Hakuna. So tulipofika pale kwa kambi nikaulizwa mbona una wasiwasi? Nikaeleza kuna mambo ushindi tumepata, lakini kuna mambo ambaye hakuna mmoja wenu anaweza nipa. It is the cry of my heart. Nikaomba ruhusa. Wakasema pengine huyu jamaa ni mwoga, wacha tumpatie aende apumzike alafu arudi.
Labda ile encounter na maadui imemfanya aka, yes, akili yake kidogo ime.
Ile encounter pengine imefanya kumbe kidogo. Akasema tunajua Wamasai ni wakali. Hata ndio wanaona wewe umekuwa ukiongoza section yako all through ukiwa ukispearhead.
Ni nini wewe?
Na hatujaiona such a thing leo. Ama kwa sababu imekuwa mrefu. Nikamwambia mwezi nielewa hata nikiongea mpaka kesho.
Nipeni ruhusa.
Nipeni ruhusa. Nikapewa, nikakuja express mpaka Nairobi, nilikuwa naishi hapa Ruaraka. Nilipofika hapo nikaondoka kutafuta wokovu mahali napatikana. Nikafika hapa Mathare, Bishop Gitonga wa Redeemed Gospel ndiye alikuwa anahubiri. Walikuwa wanahubiri hapo Redeemed, hata ndio walikuja tu. Nikaona mzee akahubiri, akaachilia, akaachilia. Mimi nikasema hakuna haja hii maneno mengi. Waseme tu nani anataka kuokoka. Maana mimi tayari, mimi hata sitaki kuhubiriwa, ninataka wokovu.
Unasikia tu I just want to confess.
Nasikia tu niokoke. Baadaye akasema wale watu wanataka kuokoka wakuja karibu. Nikainua mkono. Nilikuwa katikati ya watu, nikainua mkono hivi. Nilipoinua mkono nikaangalia hivi na hivi, ni mimi peke yangu, nikarudisha haraka. Niliporudisha haraka, kumbe kulikuwa na ushers walikuwa nyuma yangu.
Walikuwa
Nikakuta dada ameniwekelea mkono hapa chini, akanishika. Kaambia niachilie, akasema if there is a dangerous person ni mtu kama wewe. Vile mrudishe mkono si mtu wa kuokoka. Sasa mpaka nikupeleke mpaka huko another destiny connector. Nikaambia wacha kunishika hapo, umenishika mahali mbaya. Akasema hapana, siwezi kuachilia. Nikaamua nikasema ukishikwa shikamana.
chwa.
Tukaenda. Nilipofika pale nikasukuma mpaka mwisho, nikapiga magoti, nikaombewa. Nilipoombewa, my brother, God gave me a rhema word during that day. Akanipatia kitabu cha Psalms 119 verse 130. The entrance of my word brings light and understanding to the simple ama foolish. Nikajua mara mbili nimekuwa nikiwapata katika hii realm. Number one, we have been living in darkness all the days of our lives katika familia yetu.
Yes.
Nobody has ever seen the light.
Yes.
Kuna mtu ameokoka, kuna mtu amefaulu katika maisha, hakuna mtu ameonekana akiwa mtu wa maana.
And nobody seems concerned anyway.
Exactly, concerned with what is going on.
They are comfortable.
They're comfortable with this kind of situation.
Yes, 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 yes.
Nikajua kwamba hata ile ya kusema kwamba give understanding to the simple, I am the foolish man under the sun because I've never passed anybody's exam.
Wala hata hakuna kitu ambaye nimekuwa nimeipata ya maana katika maisha.
No.
This is the word. So from there Mungu akailluminate maisha yangu, akaweka nuru katika mawazo na akanifundisha. From that moment nilitoka tu hiyo Saturday tukabatizwa hapo hapo tu Redeemed Gospel Church.
Wow. Mhm.
Nilipobatizwa nikaondoka the following week, tukaenda transfer, tukatoka huko, watu walitoka mimi ikiwa siko, tukapelekwa Mombasa State House, tukaenda Mombasa sasa.
Mhm. Mhm.
I then joined JCC kwa Pastor Lai, akatufundisha basics, kutoka basics kabisa, kanilea mpaka nikapata the gift of the Holy Spirit.
Yes. Mm.
I was spirit filled, I mean baptized, spirit filled nikiwa pale Mombasa.
Wow.
Nikaanza kupata sasa ufahamu ya kile ambacho inaendelea.
Mm.
From there haikupita, my brother, mwezi 2 ikatangazwa promotion, maana tayari nilipoenda kumbe mawazo yangu ilifunguka, nikaanza kusoma sheria ya polisi ambayo ilikuwa mpaka uwe nayo uqualify wewe for any promotion.
Mhm. Yes.
So nilipofungua ile kumbe the light that God showed aliilluminate maisha yangu, kumbe ikafungua kila kitu.
Ah. Yes.
Nikisoma hivi haitoki.
Si kama ile
Sha ile ya zamani ya kushikanisha. Yaani sasa hapa nina mpaka ninaota usiku, kumbe
hii ikiingia inakaa.
kiingia mara moja imeshika. Nikafanya mtihani ya kwanza, tukafanya papers 5, nikapita 4 for the first time. Moja nikateleza kidogo. Katika ile kiwango yangu hakuna hata mtu alipita 2, ilikuwa ni moja.
What?
Nikaambiwa, "What did you do?" Mimi ndio nilikuwa nawafundisha wengine. Nikaelewa kitabu cha Isaiah katika 50 verse 4 inasema kwamba the Lord will give you the tongue of the learned. So nikajua kwamba ile yote ambayo imesuiliwa kumbe Mungu amerudisha baada ya salvation. When I received Jesus, I received the light and I received the knowledge, the wisdom, understanding and the might of the Holy Spirit.
Amen.
So baada ya hiyo ikafika, nikapita, ikatangazwa sasa ile interview ya promotion ya kwanza.
Yes. Ehe.
Hapo ndio sasa kizaazaa ilianza. Kumbe adui anataka kunirudisha ile mahali nilitoka,
Kule.
azuie gate ya prosperity, azuie gate ya kuingia katika ushindi.
Ah, yes.
So nilimeshika kila kitu, ninaelewa kila kitu kwa kichwa. Ilipofika siku ya interview nikakuwa blackout.
Nothing.
Nothing, nasimama pale naongojea, najaribu kusema kitu hakuna. Mpaka nilipoitwa, mimi nilikuwa naomba, hata sikujua niliitwa. Nikiingia hivi nikafukuzwa, kaambiwa toka huko nje, enda ujipange, wewe unakuja kama gunia. Nikatupwa nje, nikakaa, nikaambiwa kuja, nikakuja, nikakaa kwa meza, katoa kofia, nikaanza kufanyiwa interview sasa, kuulizwa maswali. Ilikuwa ni panel kama vile tumekaa sasa. Kwa hiyo unaniuliza swali, naangalia mtu hivi mpaka na meno, naambia kwamba pass, ya kwamba sijui. Mwingine ananiuliza na ni kitu kabisa najua, naangalia pass. Naulizwa wengine, naangalia mpaka chama anasema we must be joking. What is wrong with this man? What do you know? Maana hii makaratasi cha huko imerudi tena.
Kile kispirit kia huko.
Sasa imeniandama. Sasa kufika mahali pale hakuna kitu, my brother, nilijibu. Mpaka chama akasema I'm giving you the last chance. If you don't answer and you have wasted our time, I tell you utaniona. Hatutamalizana hapa, tukitoka nje utaniona. Nikakaa. Sasa ameanza kuniingiza baridi. Baadaye akaniambia basi, kwa sababu umekataa kujibu yetu maswali yetu tumekuuliza, tell us what you know.
Oh.
Nikainua tu macho hivi, kitu ikaingia, nikasema Jesus is Lord kwa sauti ya juu. Akaniambia stupid. Nilisema huyu mtu kichwa yake ni mbaya. Akanifukuza, akaniambia amka. Nikavaa kofia, nikasalute na sauti ya juu sana, alafu wakacheka. Nikaacha wote wamecheka mpaka chama nataka kuanguka kwa kiti. Ilienda dakika ngapi? 5, hawajaita ule mtu alikuwa ananifuata. Nikaenda nikiendaga mimi.
Atuliambiwa tell us then what you know.
What you know, because you have refused to answer what we have asked you.
Answer our questions. So what do you know?
Jesus is Lord.
Akakwambia nini?
Akaniambia stupid. Nilisema huyu mtu ni mbaya, kichwa yake ni mbaya, atoke hapa. Mimi nikaenda. Nilipoenda sasa tuliitiwa result, nikajua the same same position ambaye adui ameniweka. Nikaenda huko wakisomea watu, I was the last there. Wakasema number 1, maana walikuwa wanasoma result ndio sasa watu waanze waingie course. Number 1 wakasema kijana anaitwa Edward Kinuthia.
Yes.
I've never forgotten him.
Wow.
Now is the OCPD somewhere. He's my boss now. Sasa mimi nikiwa hivi, sasa ni my boss.
Ehe.
Yeah, akasema this young man answered all the questions well. He impressed the board and hence recommended for this promotion. Wakapigwa makofi wa, wa, wa. Akakuja akaenda kando akasema number 2, there's one queer character who never even answered a single question.
But out of the expression and the confidence, we can see the qualities of a leader in future.
Kai.
And that is none other than Stanley Mote. Nilikuwa huko, nikakimbia, nikasalute, tukawekwa, nikakuwa number 2. We were taken the 15 of us, wengine wakaenda.
What do you mean?
Mimi nilipofika jioni nikalala kwa chumba, nauliza Mungu, hii hesabu inaendaga namna gani? Mimi sijajibu swali na nimekuwa number 2.
Hata niliitwa stupid.
Hata mpaka nilitusiwa, nikafukuzwa.
How have I ended up here?
Na Roho Mtakatifu akaniambia kwamba you answered all the questions of men well, because when you say Jesus is Lord, kitabu cha Philippians chapter 2 verse 9 inasema, upon the mention of the name of Jesus every knee shall bow on things in heaven, things on the earth, and things under the earth, and every tongue shall confess that Jesus Christ is Lord to the glory of God the Father.
Hallelujah.
Akaniambia whoever mention the name of the Lord is saved. Maana ni ngome imara, wenye haki wanalikimbilia na wakawa salama. Kwa hivyo jina la Yesu ndio wewe imekuweka hiyo position. So start to know today that the promotion ya koplo, ile mtu anawekwa vitu mbili hapa.
Yes.
Nasema ni Yesu amefungua gate ya promotion yako. So endelea ukimwamini Yesu kuanzia leo kwa yote mahali mpaka atakufikisha. I stood with those words and I went for the course for 6 months. Nilipomaliza, I did all that I could katika njia mzuri, maana practical ungenitoa mimi, shabaha ungenitoa, nilibeba yote, karatasi ikifika na abakisha wa jamaa makaratasi yao.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
Nikakuja katika course yote overall, nikakuja number 4 out of the 20 students. Tukabakishwa, tukakuwa shortlisted, kabaki kama instructors katika college.
Mm-hmm.
I was an instructor, a failure in class 8, a failure in form 4. I became an instructor katika college for more than 10 years. Nikifundisha initial courses, standardization courses, promotion courses, hii macourses yote ya intelligence inafika pale na mimi. And God helped me. One, my classes were doing very much good. So nimepokea mazawadi pale nikiwa mwalimu.
Guy.
Sasa from there ndio mara moja tu nilipofika mwezi nikapewa sergeant nikiwa bado nafundisha.
Mm-hmm. Yes.
Nikaendelea kutawala sasa, kusimamia laini ya polisi, peana manyumba, bla bla, ile nini kidogo tena baada nini nikapewa inspector moja, nikaikuwa hapa namna hii. Nikatoka sasa, nikabadilishwa kila kitu, nguo ikabadilika, sio ile ya kawaida ya manini, nikapewa nguo kama hizi sasa.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaenda sasa, nikaanza kwenda kwa makampuni ya GSU kama platoon commander, kutembea kwa kila mahali, kambi zote nikatembea nikiwa platoon commander, magari zote ziko chini yangu, nini ziko nikajieli that I cannot comprehend, I cannot know what happened, but the Lord God stood with me.
Like you can't even comprehend.
From there, mara moja nilipopewa mbili sasa, maana ni tatu, mbili mbili, nikarudishwa tena college as an instructor. Nikakuja nikafundisha kidogo for a year, and then nikapelekwa sasa makao makuu yetu ya GSU. Na from there nikapata sasa favor kubwa, nikaanza kuingia VIP protection, kalinda mahali sensitive ambaye I cannot be able to, but nikaingia sasa mahali ambapo ni very crucial.
Yes. So kuna vitu zinafunguka tu.
Inafungua tu mara moja, inafungua. Kulifanya interview tukiwa karibu wa jamaa, tukaambia wa jamaa, msijisumbue, mimi nimebeba hii. Akasema hata hii imani yako pastor, nikamwambia hii mimi ni yangu. It was a very critical position. Nikaenda nikachukua na Mungu akanipatia. Nikaenda for almost 3 years. From serving on that level ya juu ndio ilinipatia madaraka yangu ya tatu. Tukaenda sasa kufikiria vile mambo inaendelea.
Yes.
Sasa tukaanza kuingia kwa ile watu ambaye wakichujwa they matter where they go.
Mm-hmm.
Maana tumekuwa wachache, tumetoka kwa wengi, wale wenyewe ukipokea tena nini level sergeant, inspector, sasa ni chief inspector, inakuwa sasa namna.
Wow.
So my brother, I want to say that this Jesus is not respect of any person.
Hey.
If we believe him, is there to take us to our destiny. Sasa from there, nilipopata tu hizi madini mara moja, influence ya ile position nilikuwa nayo tayari, nikakuwa msaada nyumbani. Kuna watu sasa ambaye katika njia yangu ya kufanya marafiki mahali pale hapa na pale, Mungu amewafungulia njia, nimewalete, wameandikwa wengine kwa other organization, hata wengine walimu, wengine wameandikwa mahali fulani, nimepita pita namna hii namna hii.
Mungu nao amewafungulia milango. Wow. Mm-hmm. This failure
Sasa this, yeah, failure, this failure.
in quotes.
Now kuna watu ambaye tayari hizo wakiwa mahali pale wanalisha, wanafundisha, wameoa kwa sababu ya failure. Failure amewapatia kazi. Sasa nikienda pale wanasema mzee amefika. Kupitia mahali pale, my brother. So God rewarded me kile ambacho mimi singeweza pata wakati ya my level nikiwa napitia pale katika mambo ya masomo.
Yes. Nini na nini.
Mungu akaja akanibariki na mke, maana niliruka kidogo kwa sababu ya hizo nini kidogo nilikuwa nasema mambo ya kazi.
Yes. You settle down.
Nilipokuja, I settled down, I I became a family man na nikapata mke mzuri ambaye ni mwalimu by profession.
Yes.
Alipofika pale akataka kuendelea, but by then sikuwa nimeshikanisha maneno. Akaniambia, because I'm a P1 teacher and I've seen that there is something that I want to do. I want to pursue. Hata sikujua kupursue ni nini. Nikamwambia pursue. So alipo kumbe pursue ni
So whatever it means, wewe unasema tu
pursue. Akaenda. Nikamwambia kumbe pursue ni kuendelea, ni kuendelea. Alienda mpaka KU. Akachukuliwa KU, kasoma degree yake ya kwanza. Kamaliza. We went for the graduation. Degree kaanza kuingia ile familia. Najua kwamba degree ikiingia kwa hii mlango, taabu inapita ile ingine. Sasa haiwezi share mahali moja.
Yes, yes, yes.
Degree ikiingia taabu imeondoka.
Yes. Inapitia pande ile ingine.
Inapitia pande ile ingine. So tukaingiana. Baada hiyo akasema nao, kumbe ukimaliza degree unaambiwa you have been given powers to read. Kumbe sikujua hiyo. Kumbe naye akapewa powers tena akarudi, akarudia tena. Now she's a master's student.
Jesus Christ.
Saizi amemaliza, is doing her research, anytime anagraduate katika masters.
As we speak,
Sasa as we speak now, my brother. So ile kitu ambayo ilikatazwa sasa imekuja ikaingia katika hii maneno. Sasa what can you say?
God is faithful.
God is faithful,
God is powerful.
powerful of person.
He's not a respecter of persons. Hukuwahi fikiria then kule nyuma nyuma ya kwamba ungefika mahali ambapo unatoa ushuhuda kama huu.
Wapi? Sijawahi, my brother, sijawahi.
Na yote hii imewezekana through the favor and the grace of God to be who you are today.
Exactly.
I know you are also a man of God.
Exactly.
And I thank the Lord ya kwamba the viewer can even see mavazi yako ya kule kazini, and we thank the Lord for that. Kuna mtu ambaye labda alienda mahali mara ya kwanza aka face rejection, hata mara ya pili na mara ya tatu, na akafika na mahali akasema, little did this person know ya kwamba kama tu angevumilia kidogo asonge hapo mbele, ndipo kulikuwa na breakthrough. I want you looking at your camera, you address that man, you address that woman in 2 minutes.
Thank you so much. So my viewers, nataka kusema ya kwamba mambo haya ni kweli na kuna vitu viwili ambavyo lazima uweze kuvingatia. Kitu inaitwaga wokovu. Maana wokovu ndio kipawa cha Mungu kinachobeba kile ambacho inaitwaga utu wa Mungu. Ukipata wokovu, Biblia inasema kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, kisha yale mengine yote mnayotafuta mtajaziliwa. Kwa hivyo mimi nilipopata hii wokovu, kuna mahali Mungu aliniconnect. Mahali nilipotoka katika kikosi changu cha Jesu, nikapelekwa katika polisi. Sikuwahi dhania, nilikuwa nafikiri pengine hata nitamalizia Jesu. Mungu akanipeleka pale na nikaenda nikakuwa pia chumvi katika mahali ambapo nimeenda, na nikakuwa nuru kama vile neno linasema katika mahali nimeenda. Na from there Mungu amenisaidia nikapata kinaitwaga divine connection. Connection ni kwamba wale Mungu atakupatia kama destiny connectors wata pivot ile maono ulio nayo na ile kitu iko ndani yako na itainuliwa ifike kiwango cha juu. So katika mahali ambapo nilipo sasa, nimeletwa katika kitengo cha polisi ya kusimamia traffic. Watu walikuwa wamechukua sana kama kiwango hichi, walikuwa naona the face of traffic, wanaona corruption, wanaona vitu ambavyo haifai, wanaona dhuluma, wanaona vitu ambavyo kawaida si kawaida kwa mwanadamu.
Vituko. Yes.
Lakini nimesema ya kwamba Mungu ana ambassadors. Bwana ameweka kila ofisi hata katika taifa letu la Kenya, iwe ni kitengo cha wapi, Mungu ameweka wasimamizi wake, kama siku za kina Esther na kama siku zingine ambazo Mungu aliweka watu wake. So mimi nilipoingia mahali pale, I give a credit to God himself because of allowing me to be who I am even in the forces na katika mambo ambayo nilipo, na nashukuru sana watu wa Mungu ambaye wamenisimama na kunishika mkono katika, because I'm encouraging you to have a spiritual father.
Yeah. Yes.
I want to recognize my spiritual father ambaye ni Reverend Topisia akiwa Kajiado pale, na nataka kushukuru Mungu sana kwa sababu ya connection of the grace of the MBCI ambaye tumekutana na nimetiwa moyo sana. You can never be an island. You may always need somebody to make you reach where you intend to go.
Yes. Yeah.
So nataka kusema ya kwamba mahali ninaposimamia saizi nimekuwa chumvi mahali nilipo.
Amen.
Hata katika division yetu ya Kilimani, they know me as a servant of God, they know me as a pastor.
Amen. Amen.
So there's nothing that goes on in Kilimani, be it spiritual or any other thing, without calling for a man of God for prayer.
Amen. Amen.
Kwa hivyo nafikiri nimeweza kufika mahali nilipo, nimefika leo kwa sababu ya wokovu.
Great. Asante sana. Hey, Pastor Stanley.
Is just incredible. I mean, God is so real. You have seen him like and also that conversation wakati ambapo adui amekuzunguka but you are hearing a voice from God. Kwambia, "Tell me, mbona nisiondoe hii?" And you gave him the reason and he told you, "Yes, those are valid reasons. Then go and do exactly what you have said." And today you are here and God has been faithful. Nimeshukuru sana. May God bless you so much. And I know ya kwamba kupitia kwako mambo yatakwenda yakiingia katika viwango vingine, hata katika our men in uniform, na Mungu ataweza kujulikana hata na zaidi. Mungu akubariki sana. Mpenzi mtazamaji, sijui kama kuna la kuongeza, maanake umeweza kusikia this testimony, na nikakwambia wakati ambapo tunaanza ya kwamba is a testimony of hope and trusting God and not limiting your maker. And you have seen ya kwamba mtumishi wa Mungu, because of not limiting God, pale ambapo ameweza kufika. Kwa hiyo you don't have an excuse ya kusema ya kwamba I'm not becoming this person because of A, B, C, D. God, the creator of heaven and earth, yule ambaye alikuumba pia na wewe, he can do things in a way hata wewe ukiangalia kule ambako umetoka na safari vile ambavyo imekuwa, unanyamaza tu, unasema glory to God. Kamiti is my name. Hadi wakati mwingine, gongoi, kwa heri.